Mambo vipi mtazamaji wa chaneli yako pendwa, habari za michezo na burudani, wasaa kupeana zile tipsi za kimichezo za gonga vichwa vya habari za michezo ama zilizochukua nafasi katika yale masuala ya kandanda Tanzania, na kusitu kama subscribe, basi ingia katika chaneli yako hii pendwa, habari za michezo na burudani, utakuta neno subscribe, basi gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili uwe wa kwanza kupata notification ya habari zetu ambazo tunaonyesha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani kila siku, kila sana, kila dakika. Basi sisi tunakuupdate wewe mtazamaji wetu wa channel yetu ya habari za michezo na burudani. Basi na kusihi tu kama hujasubscribe, basi ingia gusa neno subscribe, na pembeni neno subscribe na kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili usipitwe na habari zetu zote ambazo tunadondosha humu ndani katika chaneli yako ya habari za michezo na burudani kila siku, kila dakika. Basi sisi tunakuupdate wewe ambaye unatufuatilia katika chaneli hii. E bana, leo kuna tips ama nakupa tips kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba. Mapya yameibuka juu ya kocha Fadlu Davids ambaye ni kocha ambaye anakinoa katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi, Simba. Fadlu Davids ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye ameiongoza Simba katika michezo miwili ya ligi kuu ya NBC na kushinda michezo yote miwili, mchezo wa kwanza dhidi ya Tabora United na kushinda kwa mabao 3-0, na mchezo wa pili dhidi ya Fountain Gate pia kushinda kwa mchezo huo pia na kupata alama tatu muhimu na kushinda kwa mabao 4-0. Fadlu Davids ameuomba uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ama mabosi wake hapo katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kumwongezea nguvu ya wachezaji watano kutoka katika timu ya vijana, yani timu B, ili kuweza kuongeza nguvu katika kikosi cha kwanza cha wakubwa cha klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kocha Fadlu Davids anakitumia katika michuano ya ligi ama anakitumia katika ligi kuu ya NBC pamoja na michuano ya kimataifa. Kumbuka Simba msimu huu wanashiriki kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika, lakini wanaanzia ile ngazi ya pili, yani second stage. Hivyo Fadlu Davids ameuomba uongozi wa klabu ya Simba upandishe wachezaji watano wa timu ya vijana ili kuweza kuipa nguvu klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya project yake Fadlu Davids kuamini vijana zaidi ama kuwa muumini wa vijana zaidi. Hivyo wameuomba uongozi wa klabu ya Simba ya wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa ndio hao mabosi wake kuteua vijana watatu ama kumpa fursa ya kwenda kuchagua vijana watano kutoka katika kikosi B, yani ile timu ya vijana, ili aweze kuwatumia katika timu kubwa ama senior team ambayo anaifundisha na pia ambayo anaitumia katika michezo ya ligi na michezo ya kimataifa. Hii ni habari kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwamba Fadlu Davids ameomba uongozi umuongezee wachezaji watano kutoka ile timu ya vijana ya Simba kutoka Simba B kuelekea katika senior timu ambayo Fadlu Davids anataka kuweza kuchanganya wachezaji wengine damu damu changa zaidi katika kikosi hicho cha wakubwa ama senior team, wakisha kwamba anawatumia na kuwatengeneza kwa ajili ya michezo ya ligi pamoja na michezo ya kimataifa. Kumbuka Simba msimu huu wanacheza kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika na wanaanzia ngazi ya pili ama second stage ambao watakwenda kucheza na Al Hilal Tripoli ya nchini Libya, hawa Waarabu hawa wa Libya. Hivyo Fadlu Davids ameuomba uongozi wa klabu ya Simba kuweza kuchagua vijana watano ili kuweza kuwapandisha katika timu kubwa, yani senior team, ili kuweza kuwatumia na kuwapa maarifa ili waweze kuwatumia katika michezo ya ligi na michezo pia ya kimataifa. Kumbuka project ya Simba msimu huu ambayo Fadlu Davids anatembea nayo ni kuangalia vijana zaidi ili kuweza kutengeneza timu ya muda mrefu kama misimu mitatu, minne mpaka mitano, na ndio maana umeona usajili wa msimu huu ukizingatia sana umri na wachezaji ambao wamesajilia ni under 25 kushinda 25, basi ndio wachezaji ambao Wameweza kuwasajili msimu huu. Basi hizi ni habari kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kocha Fadlu Davids kuomba uongozi wa umwongezee ama umpe fursa kuchagua vijana watano zaidi ili kuweza kuwapandisha katika senior team kutoka timu B ya klabu ya Simba, yani ile timu ya vijana, ili waweze kuchanganyika na ile senior team ili kuongeza ufanisi katika kikosi chake na awe na machaguo zaidi. Na kumbuka kocha Fadlu Davids ni muumini wa vijana zaidi, hivyo ameomba uongozi huo uweze kumpa vijana wengine watano ili aweze kuwatumia katika senior team ili kuweza kuandaa timu ili ya ushindani ya na ya muda mrefu, kutokana na project ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuwa na timu ambayo itakuwa inadumu takriban misimu mitatu minne mpaka mitano. Hivyo akaomba uongozi wa Simba umuongezee wachezaji wengine watano kutoka kikosi B, yani timu ya vijana, kuwapandisha kuelekea senior team ili aweze kuwa kochi pamoja na wachezaji ambao wako senior team ili kuweza kuwatumia katika michezo ya kimataifa ambayo inawakabili na michezo ya ligi pia, ili kuweza kuwapa uzoefu ili kuweza kuitengeneza Simba ama kuitengeneza kosi ya Simba yenye taswira ya misimu mitatu minne mpaka mitano. Basi hiyo ni mapendekezo ya kocha Fadlu Davids kuelekea project ambayo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wamempa jukumu hilo kocha Fadlu Davids kuandaa project ambayo itadumu ndani ya misimu minne mpaka mitano. Na hivyo basi kupitia project hiyo basi kocha Fadlu Davids akauomba uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kumwongezea vijana watano kutoka timu B, yani ile timu ya vijana kuwapeleka senior team, timu ya wakubwa, kuhakikisha kwamba anawatengeneza na kuwajengea uzoefu wa kutosha pamoja na kujiamini ili kuweza kutengeneza timu bora ya misimu mitatu mpaka minne mpaka mitano ili kuweza kutengeneza project ambayo itakuwa ya muda mrefu. Basi hizi ni habari kutoka pale ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwamba Fadlu Davids ameomba uongozi huo kumwongezea vijana watano kutoka timu B ili kuweza kuwapandisha kutoka katika timu ya wakubwa, yani team senior team, ili kwa ajili ya kuandaa na kuwapika kwa ajili ya project ya Simba ya kuwa na timu strong takriban misimu minne mitano. Hiyo ndio project ya wekundu wa Msimbazi Simba, kuwa na kikosi cha misimu minne mpaka mitano pasipokuwa na mabadiliko makubwa. Basi hiyo ndio project ambayo amekabidhiwa kocha Fadlu Davids ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na tayari ameuomba uongozi wa klabu hiyo kumpandishia wachezaji ama kumpa wachezaji watano kutoka timu B ili aweze kuwapeleka katika senior team kuweza kuwatumia na kuwaandaa vyema kwa ajili ya michuano mikubwa ya kimataifa pia pamoja na ya ligi, na kuwapa ukomavu ili kuweza kutengeneza project ya muda mrefu katika misimu mitatu minne mpaka mitano ambayo kocha Fadlu Davids ameona kwamba itakuwa ni project bora kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na uongozi wa Simba umesema kwamba hiyo ndio project ambayo kwa sasa wanaizingatia zaidi ili kutengeneza timu bora ya misimu mitatu mpaka minne ili kuhakikisha kwamba wanatengeneza timu ya ushindani katika michuano ya klabu bingwa pamoja na michezo ya nyumbani, yani ligi kuu na michezo mingine. Basi kama huja subscribe, basi nakuomba ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu ambazo tunaonyesha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Leo tulikuwa na tips kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwamba Fadlu Davids ameomba vijana watano kutoka kikosi B wapandishwe katika senior timu ili waweze kuandaa kuelekea michuano kimataifa na michuano mingine ya ligi pia, ili kuweza kwa ajili ya kuwapa ukomavu kwa ajili ya mashindano makubwa. Kumbuka project ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kwa ajili ya vijana zaidi. Kama huja subscribe basi nakuomba ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu na notification ya habari ambazo tunaonyesha humu ndani katika channel yako pendwa habari za michezo na burudani. Asante kwa.